Yaje hizo habari
Nilisikia kwamba hii nyota imeanguka, ndio wazee walikuwa wanaamini ni nyota kwa macho.
Na walikiona kwa macho. Na baada ya hapo kilichoendelea nini sasa? Maana pale tume
Na wakati ule hakuna nani maendeleo yoyote, hakuna aliyefuatilia.
waliona waliona
Yaani wazee walikuwa wanasema hii, wazee wetu walikuwa wanaona toka hapo huko nyuma inatokea, baada ya miaka inatokea.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo na wale wazee wengi wale kushuhudia wengi wameshaondoka, wameshafariki.
Wamekufa wote.
Tunasikia wazungu wanakuja kuja hapa, hawaelezi wamekuja kufanya nini? Wazungu wanakuja kila mara.
Hao wazungu wanakuja kuufuatia ujamaa wa hapa.
kwa mfano
Mhm.
Sasa hao wazungu waliofika fika hapa huwezi kujua siri gani, kwa sababu wanakwenda hasa wamishonari ndio walikuwa na utembelea sana mlima huu sana sana, wamezunguka sana
Mm. Pale kwenye Msufi.
hapa Msufini hapa.
Mm.
Hapo si ndio wamekuja sasa na nani watoka nani Marekani, wa Marekani wamekaa hapa, alafu na hawa nimesema Wayahudi
Ujerumani Waisraeli
Wayahudi nao walifika.
nao walifika Wayahudi wengi sana.
Walikuwa wanafanya nini wakifika?
Hawa Wayahudi walikuwa katika shirika la RDA, Ruvuma Development Association.
Mm.
Maana yake ni chama ambacho pengine na wao waliunganika nacho katika kutoa fedha.
Ulisema kwamba kulikuwa kuna viwanda. Ni hapa hapa kijijini. Viwanda gani?
Kiwanda na spinning wheel ambapo hii gurudumu za kushona blanketi, vitambaa
Mm. Waliajiriwa watu vijana wa hapa hapa kijijini.
walikuwa wanafanya wajamaa wenyewe.
Wazungu wenyewe.
Waafrika wanawafundisha Waafrika, walimu wenyewe ni wazungu
Waafrika wananchi wenyewe,
Mwaka gani huo?
toka mwaka 64, 65, 66, 67 spinning wheel imekomaa, sabuni tunapata, nani blanketi zinatoka hapa,
Mhm.
hadi mashine ya kuchana mbao ndio nakumbuka
mashini za maji.
mimi nilisikia
Kwa hivyo viwanda vimekufa saizi vyote.
Toka kufa RDA vimehama kila kitu, si vyombo vile vilikuwa vinatoka Marekani na Uingereza.
Mm. Wewe huko hapa toka lini? Hapa Kilitoa.
Mimi nimezaliwa hapa hapa.
Na umefundisha hapa.
Nimefundisha kwanza wapi? Nimepita Marule, nimekwenda Rusewa Ligunga, nimetoka Ligunga Mteramai Ligera manake.
Mm.
Kutoka pale nimekuja kufundisha hapa shule ile pale. Nimeanza toka kule bondeni, ndio mwanzilishi.
Goliamu, shule ya Goliamu au
Mhm.
Hapa Goliama nilianza mwaka 55.
aha.
Kwa hiyo wewe unadhani inawezekana wazungu kuna siri fulani wameificha kuhusiana na Kimondo?
Hii kuna siri fulani, kwa sababu walikuwa wanafika mno kwa wingi. Hakuna mji waliotembelea kijiji walichotembelea wazungu kama hiki.